Pongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya na hasa katika afya. Leo nimetembelea hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kwa kweli nimpongeze sana na niipongeze serikali kwa ujumla. Yaani hospitali ina vifaa vyote vya ndani kuanzia theater. Kuna theater, kuna wanaita ICU, sehemu ya wagonjwa mahututi. Kuna sehemu ya watoto ambao wamezaliwa na matatizo mbalimbali. Kwa kweli ni ya kisasa. Nasema ni ya kisasa. Na nasema hivi kwa sababu najua kuna watu wanabeza, lakini naamini serikali ya awamu ya sita ni ya vitendo, sio ya maneno. Rais wetu ni mfanyakazi wa vitendo, sio wa maneno. Na tumeona wenyewe na tumeshuhudia wenyewe. Waandishi wenyewe mmeshuhudia. Leo kuna wagonjwa wameletwa pale kwa hali mbaya kabisa, lakini mashine zilizokuwepo mule ndani zimeweza kuokoa uhai wao. Mimi naamini na niwapongeze madaktari kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, na nahakikisha na nitaendelea kuiomba serikali ya awamu ya sita sikivu vifaa ambavyo mmesema vimepungukiwa ili vienee, muendelee kufanya majukumu yenu vizuri, kuwatumikia wananchi na kuweza kupata huduma ya afya hiyo. Kuhusu haya magari tumeyazindua leo mawili. Nimewakabidhi, moja limetoka wizarani na moja limenunuliwa kwa mapato ya ndani. Kwanza niwapongeze kwa kununua kwa mapato ya ndani. Katika nafasi yangu ya ubunge hii awamu ya tatu, nakuja hii hospitali ya rufaa sijasikia kwa mapato ya ndani mmenunua gari. Lakini safari hii mmenunua, hongereni sana.
Mama Samia oye!
Nimpongeze Mama Samia kwa kutupatia gari nyingine kutoka wizarani ambayo itasaidia katika mkoa wetu wa Morogoro. Naamini magari yatatumika kama mlivyoyapangia ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Na tunategemea wakati wote na hospitali ya rufaa itapata ambulance ili kusaidia huduma ya wagonjwa waliopata rufaa kwenda hospitali zingine kama mfano Muhimbili. Kwa hiyo mimi niwapongeze, na hizi gari zitasaidia sana kuweza kuwakimbiza madaktari wakati wote kuna dharura sehemu yoyote, wilaya yoyote, inaweza kawaisha madaktari kuweza kutimiza majukumu yao kwa wananchi kwa kutoa huduma zao za kitaaluma. Kama walivyosema wenyewe, kazi hizo wameidhinisha zitakazofanywa na zitasaidia vile vile kuendeleza katika majukumu mengine katika hospitali hii ya rufaa. Kwa hiyo mimi naendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tunamwombea tena afya njema na tunampa tena mitano mingine. Maana serikali hii ya awamu ya sita ni ya vitendo, si ya maneno. Na sisi kama wabunge tutaendelea kumshauri na kulishauri bunge kwa manufaa ya wananchi.
Tunakushukuru sana wewe pamoja na wabunge wenzako katika mikoa mingine yote ya Tanzania, kwa sababu magari haya labda tusingeyapata kama msingetusemea kule bungeni. Kwa leo tumepokea gari kutoka Wizara ya Afya, lakini ni kwa efforts za waheshimiwa wabunge ambao Walitusemea sisi wananchi na watendaji wa serikali huku kwamba kama hospitali tunahitaji gari kwa ajili ya shughuli za utawala, tunahitaji kwenda kwa ajili ya kukusanya damu, tunahitaji usafiri, tunahitaji kwenda kwa ajili ya kupeleka huduma mbalimbali mawilayani, tunahitaji usafiri. Wakati mwingine kuna vikao vya kwenda kuhudhuria huku na kule, tunahitaji usafiri. Magari tulikuwa tunatumia zamani kwa kweli yalikuwa yamechoka, na sasa hivi tuna magari mapya. Gari moja limepatikana kutoka wizarani kwa maana ya mgao wa serikali, lakini pia kuna gari jingine ambalo lilinunuliwa kwa fedha za mapato ya ndani ya hospitali, lakini pia ni kwa ridhaa na ruksa ya serikali, kwa sababu huwezi kununua gari ya serikali bila ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kukuruhusu. Kwa hiyo hizo zote pia ni jitihada za serikali baada ya kuona kwamba kuna uhitaji wa kuwa na vyombo vya usafiri kwa ajili ya kusaidia wananchi wa mkoa wa Morogoro na kwa maana ya hizi huduma za utawala za hospitali.